Okay, wapenzi watazamaji wa Imba Toka Moyoni popote pale mlipo, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kuelekezana mambo fulani fulani kadha wa kadha kuhusiana na nini? Kuimba, yani kuondoa zile changamoto za hapa na pale.
Kuimba.
Hivyo basi leo tena kwa mara nyingine niko na msanii wangu hapa anaitwa nani?
Justin.
Justin. So Justin leo atatuambia kitu gani kinamsibu ama changamoto ama challenge ambayo anakutana nayo katika kuimba kwake kote toka alipoanza. Na kumbuka alijitambulisha kwamba ni msanii wa nini? Wa gospel. Kwa hiyo tunaendelea naye kuhojiana mambo mawili matatu, atatupa experience yake, au sio? Kwa hiyo leo utatuambia kuhusiana nini? Changamoto za kuimba, wewe binafsi unaniangalia na huyu hapa leo ataniambia tutasolve, au sio? Karibu sana bwana Justin, jifikiri uko wapi? Uko home, au sio? Jisikie uko sebleni, sawa. Okay, bila kupoteza muda niambie. Changamoto yako wewe kubwa nini katika kuimba?
Mimi changamoto yangu kubwa sana sana na kwa mfano nikiwa nimemaster nyimbo ya mtu, umeona, najikuta siwezi kufika kwenye zile key ambazo anazitaka yeye, ambazo amezipiga yeye jinsi alivyokuwa anaimba.
Ndio. Ndio.
Najikuta yani nikipanda kule juu najikuta sauti yangu ina yani kama nahisi kama naumia hapa kwenye koromeo.
Kabwa, unahisi kama una Hebu kwa mfano unasema unavyosema unaumia, kwa mfano wimbo gani ambao ukipiga unahisi unaumia?
Kwa mfano wa Papi Kocha ile Waambie, kwa mfano pale anasema uambie kila siku ni zawadi, hakuna mtaji nini nini nini.
Wimbo gani?
Unajikuta mtu kule juu ufiki.
Aha.
Yeah.
Kuna matatizo hapo.
Yeah.
Kulingana na changamoto yako uliyosema. Ni kwamba changamoto iko hapa wewe unataka ufanye copy and paste, wakati kufanya cover unatumia sauti yako original, sauti yako halisia.
Best, yeah. Yeah.
Kwa hiyo kinachotokea wewe unakuwa unashindwa kufanya kwa sababu unataka kufanya copy and paste, unataka uchore kitu kama kilivyo. Hapo tatizo ni kwamba unatakiwa uitambue sauti yako iko katika range ipi, au sio? Unapofanya copy usianze kuumia kama fulani anavyofanya. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna technique itakusaidia kufanyaje kuimba vile ambavyo inapaswa ule ufunguo ufike, ama style itakusaidia wewe kwenda kuimba vile inavyotakiwa. Na katika kitu hichi huwa nasisitiza, nasema kuna kitu kinaitwa dynamics.
Dynamic.
Yani unaimba kwa kudonoa donoa, yani unatoka chini unaenda juu. Unapotaka kupanda unapanda ngazi kuanzia chini kwenda juu, au unaruka?
Unaanzia chini kwenda juu.
Unaanza chini, si ndio? Kwa mfano umeona? Unakuwa haumizi. Hebu nionyeshe kile kipande ambacho unasema wewe unashindwa kupanda pale. Umeona? Hebu nionyeshe kile kipande ambacho wewe unasema unashindwa kupanda kile. Kwa kutumia, unaanza kutamka kwa neno kama vile kwenye level ya kuongea, afu unapanda, unaenda taratibu. Twende.
Kila siku ni zawadi.
Kila siku ni zawadi.
Kila siku ni zawadi.
Umeona nimekuwa rahisi.
Yeah.
Lakini ukaanza kila siku baba, anzia chini kupanda ngazi.
Juu.
Ndio maana kuna scales ama kuna zile nini?
Yeah.
No, zinaitwaje? Keys, au sio?
Yes.
Do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Unajua kazi yake? Kuwezesha wewe kupanda ngazi.
Juu.
Ndio maana muziki kwamba lazima uanzie ngazi za chini uende juu, au utoke juu uende chini, lazima kwa mpangilio.
Chini.
Lakini ukikaza itakusumbua, au sio? Ukianza kusema kwamba kila wimbo lazima utake kufanana na nani? Papi Kocha, itakusumbua. Ndio maana kuna wengine wanakuambia naimba kama anaongea hivi. Unanielewa eh? Kwa mfano anasema kulala makufuru lakini swala linavyoanza, nimeanzaje?
Kulala makufulu lakini.
La makufuru. Nakaza maneno kidogo.
Yeah.
Kulala makufuru lakini. Okay, kwa hiyo basi kama nilivyoweza kusema, unatakiwa uzitambue changamoto zako na uweze kuzifanyaje, kuzimaliza. Au sina la kuongeza zaidi, ndugu mpenzi mtazamaji wa Imba Toka Moyoni. Kama umependa subscribe na tuendelee kupata zaidi na zaidi. Asante.